Waliweza kufikia maono, waliweza kufikia mapenzi ya Mungu, na Daudi alimalizia katika kutenda mambo ya ajabu sana katika taifa la Waisraeli. Basi tuliona kiasi kuhusu mashujaa hawa wa kupigania maono. Sehemu ya pili, napenda tu kufunza mambo mawili, mambo mawili tu ndio nataka kufunza, ambayo mashujaa wa kupigania maono wanakuwaga na mambo haya. Shujaa wowote lazima awe na mambo haya, na tuliona shujaa ni mtu yule ako nyuma ya mwenye maono. Lazima aweze kusupport kiongozi ambaye amepewa maono na Mungu, kwa maana tuliona Mungu yeye ndiye hupeana maono, na yeye humpa mtu mmoja maono, then anampa yule mtu ambaye amempa maono watu wa kusupport maono yake ili waweze kutimiliza makusudi ya Mungu. Kitu cha kwanza ambacho mwenye maono anapaswa kuwa nacho, ama shujaa mwenye kupigania maono, mwenye na support vision bearer, lazima awe na mambo haya. Lazima aweze kujua dhamana iliyo na vision bearer. Lazima ajue dhamana iliyo na mwenye ama kiongozi wake. Haleluya. Lazima hata kama ni mama, kiongozi wake ambaye ni mama Roko, lazima wewe mama ujue dhamana yeye iko na mama Roko. Lazima wewe mshirika ujue dhamana iliyo na mchungaji wako ambayo amepewa na Mungu, value yake iko namna gani? Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa nini lazima kama mwenye kusupport maono ujue dhamana iliyo na huyo aliye na maono? Kwa maana vile mtu ako na dhamana kuu, ndivyo adui anamuinda zaidi. Bwana asifiwe. Ndivyo adui anamuinda zaidi. Kwa hivyo ukijua mwenye maono aliyekuongoza ana dhamana kubwa katika kusupport maono yake, utamlinda, utalinda chenye Bwana ameweka kwake kisiguzwe na muovu shetani. Bwana apewe sifa. Jambo la pili ambalo lazima huyu shujaa wa kupigania maono lazima awe nacho, lazima ajitahidi kutafutia huyo kiongozi pumziko. Njamba ĩno ĩrarũĩra kĩoneki kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ndungata ĩrĩa ĩ mbere yake, no nginya agerie gwethera mũtongoria kĩhurũko. Haleluya. Mnanielewa kanisa ama ni ngumu? Niulizie jirani, unaitisha kitu ama imekauka? Lazima shujaa ambaye anapigania maono ajaribu kutafutia kiongozi pumziko. Nitakuleta kwa Biblia utaweza kuelewa zaidi. Ningependa tuingie kwa maandiko, tusome Samueli wa pili. Kimbia nami katika Samueli wa pili, na siko na dakika nyingi, so itabidi ukibishane nami niweze kusoma haya maandiko. Samueli wa pili 18:3. Hapa Biblia inasema, kama nitafika mbele yako itabidi usikize, hebu shika kungojea.
juu ya haya madakika 18:3 Second Samuel. Biblia inasema ya kwamba lakini watu wakasema, wewe usitoke nje, kwa maana tukikimbia hawatatuona sisi kuwa kitu, au tukifa nusu yetu hawatatuona kuwa kitu. Lakini wewe huwa thamana kuliko watu 10,000 katika sisi. Kwa hiyo sasa ni afadhali ukae tayari kutusaidia toka mjini. Bwana asifiwe. Hawa ni mashujaa wa Daudi, na tunajua Daudi alikuwa mshupavu sana kwa vita, lakini wakati amefanyika kiongozi, hawa mashujaa wakamwambia, tukiingia vitani, wewe sasa kuanzia leo usiingie pamoja nasi, kwa maana maadui hawana haja nasi. Hata wakiangusha nusu ya jeshi hawataona kama wamefanya kitu, lakini dhamana yako imepita mamilioni, na kwa maana dhamana yako ndio inatafutwa kama mfalme, kama kiongozi, twaomba ukakae mjini ukatusaidie ukiwa pale mjini. Pia hapa kuna ufunuo wa ndani sana. Hawa mashujaa wanajua huyu kiongozi anaweza pigana vita hata kama haonekani kwa uwanja wenyewe. Bwana asifiwe. Wakamwambia, msaada wako ni wa muhimu ukiwa kwa ikulu, ukiwa kwa nyumba ya kifalme, ukiwa mjini, unaweza kusaidia kupigana kuliko wakati uko pamoja nasi. Maana tukiingia uwanjani, hawa maadui ni wewe wanatafuta. Na nikakumbuka wakati Jehoshafati alipeleka Ahab vitani wakapiganie jiji la Ramoth Gileadi, mfalme ambaye alikuwa na kabili Ahabu aliambia jeshi lake, na mkiingia kwa vita msiguze mwanajeshi wowote, mkaweza kumchukua mfalme peke yake. Hapa isipokuwa sina muda ningefundisha heshima kwa viongozi. Bwana asifiwe. Na nashukuru kanisa hili kwa maana mmekuwa mashujaa. Jana hapa kulikuwa na masomo makubwa ya wamama, na nilitaka kuona kazi inaendeleaje, na nikakuta mama Roko sikumkuta kule jikoni, na kama ataingia anajipendea, anamaliza kazi. Bwana asifiwe. Kiongozi mliye naye ni vizuri wakati mwingine muingie kazini, wakati ana pumziko anaweza achilia uweza mwingi sana kwenu. Na hii ninakemea Wakristo wale ambao ni wadhaifu katika kutoa matoleo yao kanisani, hata kwa wachungaji. Ninakemea Wakristo, lakini hii heri ingekuwa ya interdenomination, maana sasa ninyi hampo hapo. Lakini ni vizuri kusaidia hata Wakristo wengine ambao unakutana yeye mshirika anabeba boda na pasta anabeba boda. Hiyo ni hatari, mtakufa vitani nyote. Ili kanisa linasonga na linakimbia, kwa maana mmepatia mchungaji pumziko. Na hawa Wakristo huwa wanakoti mistari ya Paulo ati nĩatandukaga njũa. Ambia jirani na shaitani nĩoĩ gũthoma maandĩko. Hata shaitani anajua kusoma. Si hata yeye alikuwa anasema imeandikwa. Bwana asifiwe. Si unasikia wanaambia mfalme, wewe kaa mjini. Haleluya. Hebu 2 Samuel 21, songa mbele kidogo. 21 21:15 inasema 21:15. Basi kulikuwa na vita tena kati ya Wafilisti na Israeli. Daudi akashuka mpaka Gobu na watumishi wake pamoja naye, akapigana Na Wafilisti, naye Daudi akaishiwa na nguvu. Sasa Daudi amesahau mashauri aliyopewa na majeshi wake, wakamwambia kaa. Wakati mwingine mtu wa kazi ni wa kazi. Juzi tulikuwa tunajenga kule kwa Mama Kang'ara na nikakuta Baba Njoroge na Baba Jambi wakichimbua shimo la choo. Nikawaambia hata mimi nitaingia huko ndani ya shimo. Baba Jambi wakasema wote hautaingia. Nikatoa koti na nikaruka ndani, hawangeweza kunitoa. Nikachukua kijiko nikaanza kutoa mawe. Sasa sijui waliona pale mpaka Baba Jambi akachukua video, sijui kama ameirudisha. Ni vizuri kufanya kazi, lakini walikuwa wananizuia. Kwa nini? Hawa ni majeshi, wanajua ya kwamba kuna kazi nyingine ambayo haionekani ninafanya. Bwana asifiwe. Sasa Daudi akakataa mashauri. Alipokataa kulitokea nini? Verse 16. Naye Ishibenobu aliyekuwa mmojawapo wa Warefai, ambaye uzito wa mkuki wake ulikuwa shekeli 300 za shaba kwa uzito, naye amejifungia upanga mpya, alijaribu kumuua Daudi. Lakini Abishai mwana wa Seruya akamsaidia, akampiga Mfilisti, akamuua. Ndipo watu wa Daudi wakamwambia wakasema, wewe hutatoka tena pamoja nasi kwenda vitani, usije ukazima taa ya Israeli. Angalia hapo, Bwana asifiwe. Sasa walipoingia vitani na Daudi amekuja kuingia vitani, mmoja wa familia ya Warefai, hawa ni watu wale waliokuwa warefu sana, ni jamii ya kina Goliathi ambaye Daudi alikuwa amemuua. Biblia inaweza kuelezea alikuwa na urefu wa aina gani. Biblia inasema mkuki wake, na nilisoma ya Kikuyu kile cha zamani, inasema mutwe wa itimũ rĩake warĩ na kilo 3, ti itimũ rĩothe, o haha mũtwe-inĩ, ũnjĩre itimũ rĩu rĩahanaga atĩa. Bwana asifiwe. Na Biblia ya Kikuyu inasema na alikuwa na upanga wa gũthondekana, yaani upanga mpya haujakata mtu, na alikuwa ameweka hizi silaha ili aweze kuangamiza mfalme, na alikuwa akiangamiza mfalme wa Israeli, taifa lote limedhoofika. Ndipo majeshi wake, na Biblia inasema alipoingia vitani alidhoofika, aliishiwa na nguvu. Haleluya! Baadaye mashujaa wakamwambia, toka leo, tulikwambia usiingie vitani, toka leo usiingie. Haleluya! Kwani hii haina amen? Ambia jirani hata kama haina amen itaendelea kuhubiriwa. Si ni neno la Bwana? Haleluya! Wakati wote na tuombee kanisa lote na mwili wa Kristo, maana wakati wa Kristo watajua kulinda wachungaji na viongozi, siku hiyo ndio watakuwa na ushindi. Haleluya! Hawatakuwa vitani. Na hapa chini hawa mashujaa wamesema, wewe sasa usiingie vitani, kwa maana ukifa taa ya Israeli imezima. Wewe ndiye uliye na taa. Unaona huyo kiongozi wa idara yako, huyo ako na taa ya hiyo idara. Mpende, mshikilie, muombee. Siongei kwa ajili ninataka maybe msimame nami, lazima muone haya kwa njia ya kiroho. Haleluya! Si unaweza hama uende uwe na mchungaji mwingine. Si hapa kuna watu tunapokea leo, kuna gari moja nimeombea hapa imejaa washirika, nikawatuma Kinangop. Sahi kuna washirika gari mzima wameenda Kinangop, na nikapeana elda wengine.
Kwa ajili kuna mshirika alitoka kule akawa mshirika hapa na anataka kwenda kubarikiwa na baba yake ya kiroho. Si huyu alitoka kule akaja hapa? Si wewe unaweza barikiwe uende Nairobi? Hapa pia tuko na, sio hatuko na watu wa KAG tu, na tuko online. Kwa hivyo ninahubiria watu walio ng'ambo na wengine huko wananisikia. Nataka kusema ya kwamba support mchungaji wako, linda mchungaji wako, huyo ako na taa yako, ako na nuru yako, na akizimika hata wewe umezimikiwa. Siafu wanalinda queen wao. Nani ashaona queen wa siafu ama queen wa nyuki? Wangapi washaona? Unajua siafu wako na queen wao, hawezi muona queen wa siafu anatoshana na hii kidole yako, ako mpaka na mabawa, na wewe hujawahi muona. Pigia pasta kofi moja, ameona mambo ni wa zamani. Queen wa nyuki ushamuona? Gĩtutu kĩu wonaga kĩa njũkĩ anakuaga huyo, kama utamfikia huyo utashakuliwa uone. Bwana apeane neema hata kwa madhabahu haya. Bwana asifiwe. Ukisikia mtu ameitwa ni kiongozi, ujue kuna taa Bwana ameweka kwake. Linda huo uongozi, maana kuna blessing zako. Haleluya. Na usipuuze hata ule uongozi mdogo. Kama nimepeana kiongozi kwa ushirika, linda huyo kiongozi. Wakati pastor amesema huyu ndiye kiongozi, kuna taa Bwana ameweka kwake. Linda. Na Jumapili tuliona hata viongozi wako na udhaifu, na sisi wenye kuongoza tuna udhaifu. Tulindane na huo udhaifu wetu. Emau, taa ya Emau iko na Mrs. Kagogo. Taa ya Jerusalem iko na Anna. Na yeye ni mmoja nimetuma, maana ni taa ya Jerusalem na mshirika ni wa Jerusalem. Enda. Haleluya. Hawa viongozi wako na tutaa kidogo, naye pasta ndiye yako na kubwa pia jirani, pasta ndiye yake ndiyo kusema. Huyo mwana kwa amenikutia na mbele kwa hapa mafuta na kwa kuhubiri. Bwana asifiwe. Si hii maandiko. Haleluya. Na hivi vitu ni Mungu hupeana. Kwa hiyo kuna njia nyingi za kulinda kiongozi. Bwana apewe sifa. Wakasema usiende vitani kwa maana wewe ukifa taa imezima. Maana kwa sasa taa ya Israeli ina wewe. Bwana atukuzwe. Ukisoma kitabu cha Kutoka kwa ajili ya masaa, Exodus 17:12, Kutoka 17 mstari wa 12, hapo utaona wakati Musa alikuwa kiongozi, vita ikawaka dhidi ya Waisraeli na maadui zao. Biblia inasema ya kwamba Musa hakuingia vitani. Hapa wacha niseme hii point, niirudie tena kuiandike. Kiongozi anapigana hata kama hako kwa uwanja wa vita. Haleluya. Na wakati umetoa kiongozi kwa vita, munaweza pokea ushindi kuliko wakati mko na yeye pale. Na hii ndiposa nawaambiaga, wakati nimepata nafasi ya kuja kuongea na Mungu, kufanya study, kusikiza Bwana, mmenipumzisha, kwa maana kwangu kuna chakula na maisha inaendelea. Nikiwa madhabahuni, kuna mafuta ya ushindi inamwagika kule kwenu kwa vita ya biashara na maisha. Bwana asifiwe. Musa akatoka vitani akaenda mlimani. Biblia inasema wakati alikuwa mlimani, mikono yake ikiinuliwa, vita vinapiganwa sana na Waisraeli.
Na wakati Biblia inasema alikuwa na udhaifu, mikono yake ilikuwa mizito, ilikuwa inaanguka. Biblia yetu ya Kiswahili inasema Harun na Huri walipopanda na wakati wa hivyo wakategemeza mikono ya Musa ikae juu. Jioni ikifika, maadui walipigwa na upanga mpaka Mungu akamwambia Musa, ambia Joshua aandike hiyo taarifa ikumbukwe milele yote. Na akamwambia, hili taifa mmepigana nao halitakuwa la kukumbuka, halitakumbukwa. Haleluya. Wakati wa kuinua mikono ya viongozi ni wakati unamtia moyo, ni wakati unampa support, ni wakati unapatikana akiitana mkutano, ni wakati unamwambia tuko nyuma yako. Haleluya. Anasikia ana nguvu. La mwisho ili niondoke. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 6 pia unaweza andika. Andika Matendo ya Mitume 6 mstari wa 4. Hapa ni pale wanafunzi akina Petro walikuwa na kazi kubwa, kanisa limepanuka, kukawa na shughuli nyingi za jikoni, lakini wakasema sisi hatufai kuwa pale mezani, lakini twafaa kudumu katika kuomba na katika kufuatilia neno. Tukaweza kudelegate kazi, tukaweza kupea viongozi wengine ili ushindi ukaweza kupatikana. Kama wote wangeingia kusofu mambo ambayo yalikuwako, kanisa lingeanguka. Maana injili ya kanisa ilikuwa maombi na neno. Na wakati mwingine shetani anaweza taka hata viongozi waende kwa shughuli zingine, kusiwe wale wako vitani wanaachilia vita. Lakini tukisoma Samueli wa kwanza, sasa turudi nyuma, Samueli wa kwanza, nisome scripture ya mwisho. Samueli wa kwanza 14 14 14 6 to 7 14 6 to 7 First Samuel 14 6 7. Biblia inasema ya kwamba basi Yonathani akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya na twende tukawavukie ngomeni hao wasiotahiriwa, yamkini Bwana atatutendea kazi, kwa maana hakuna la kumzuia Bwana asiokoe, kwamba ni kwa wengi au kwamba ni kwa wachache. Naye huyo mchukua silaha akamjibu, fanya yote yaliyo moyoni mwako, angalia mimi hapa ni pamoja nawe, moyo wangu ni kama moyo wako. Haya maneno ya mstari huu wa 7 ni ya nguvu sana. Yonathani wako na baba yake Mfalme Sauli na jeshi lote la Waisraeli na maadui wa Wafilisti wamepambana, wamejiandaa kupigana nao. Yonathani alikuwa mmoja wa jeshi la baba yake. Haleluya. Bwana asifiwe kanisa. Na alikuwa mmoja wa jeshi, akasikia Roho wa Bwana anamwambia, unaweza shinda vita hata kama hauko wewe. Na jeshi la Wafilisti ni kubwa. Akaambia yule alibebea silaha, twende tutoke kwa jeshi, hawatajua. Twende tukapigane mimi na wewe, kwa maana Bwana anaweza shindana, ila ana wengi ama wachache. Lakini mstari ambao napenda kufuatilia, mbeba silaha wa Yonathani alimwambia, haya basi na twende, kwa maana mimi nipo pamoja nawe. Mambo mengine viongozi hawataki mambo makubwa, hata maneno unayonena kwao yana nguvu zaidi. Haleluya! Akamwambia twende, kwa maana mimi nipo pamoja nawe. Na nashukuru kwa maana kuna wapendwa wiki wananiambia, Pastor, mimi ni shujaa, niko nyuma yako. Kusema hivyo tu tunaweza pambana na mapepo wengi sana. Uliza jirani, wanageria atongoria atia, umeraga atia, Siulize neighbor, wewe unasema aje kwa kiongozi? Unajua ukija kwa kiongozi mwambie niko pamoja nawe. Haleluya. Akamwambia na moyo wangu ni kama moyo wako, yaani niko tayari kukupa support. Maneno yako kwa kiongozi ni ya muhimu sana. Unaweza kulinda kwa maneno yako. Bwana asifiwe. Akisema nataka tufanye hivi, hata kama hauwezi, mwambie niko nyuma yako, tunapambana. Kuna kijana sisahau, wakati wa ujana wangu nilikuwa pasta kijana, nikawa na kijana mmoja, na siku moja walikuja na jamii yao. Wakati mwingine kanisa limekuwa gumu sana, wakati mwingine nimeitwa mkutano, hakuna pesa, wakati mwingine majaribu yameinuka, watu wameingiana kanisani. Niliona huyo kijana amechomoka, nilianza kupumzika kama hajakuja, maana alikuwa kuongoza, alikuwa ananiambia lazima tutafanya vile unataka. Ninataka kwenda Naivasha, lazima utaenda, na mpaka yeye hana pesa, sio kwamba anasema kwa maana, yaani anajitia moyo, ananiambia lazima itawezekana, lazima tutajua la kufanya. Ananipa pumziko. Bwana asifiwe. Bwana asaidie Wakristo kuwapa viongozi pumziko, hata kwa kuwatia nguvu kwa maneno yao. Mbeba silaha wa Jonathan akamwambia, sasa basi twende, na mimi niko pamoja nao, na moyo wangu ni kama moyo wako. So nataka kusema ya kwamba lazima wakati tunaheshimu viongozi ambao Bwana amekupa, tunawalinda. Na ukisikia mtu akiongea mabaya ya kiongozi, wewe ni kiongozi. Na nilisema viongozi wako na udhaifu mwingi, lakini wacha kwenda kutoa udhaifu wa kiongozi. Hata kama yeye ana udhaifu mwingi, usiende kuongea kumuhusu na wengine. Wakemee, kemea mtu. Wewe unaongea jina ya pasta wetu, wewe unaongea jina ya mama roko wetu. Haleluya. Mwenye analinda, kemea huyo, onakafonyemere mama roko mwile. Lakini nje umemuita. Bwana asifiwe. Wona mũndũ akiuga mapasta cokete kũhunjia gĩtũniraga mũtikadiscuss we no makumũrara nĩ maitho maranjia kũhumbĩrwo nĩ nyama, alafu kuja kwa ofisi na kuja usiku uniambie pastor nĩ ũranjĩra. Huyu ndiye shujaa. Kufa na kiongozi, ambia jirani, kufa na kiongozi. Bwana asifiwe. Kufa na huyo kiongozi wa ushirika, kufa na huyo kiongozi wa maombi, kufa na huyo kiongozi wa idara. Haleluya. Na wao viongozi wakufa na pasta yao, na mimi nakufa na presbita. Haleluya. Ninakufa. Juzi nilikuta presbita akiwa na stress, maana kuna kanisa liko mahali panaitwa Twendani, anataka ijengwe, hana pesa. Kuna shosho anasema atakufa na amepeana kanisa na haoni mahali pa kuombea. Akaniambia hakuna pesa. Kusimama na yeye nilimwambia nitakupa mabati ya 10,000 na sikuwa na pesa, na nginya ndĩramũteire ndĩraririkana nginya njĩrire Pastor Mary nĩgũkuona kiongozi akuhĩtũkie gwake. Bwana asifiwe. Rĩu hĩndĩ ndĩrakuĩte mũhunjia ũngĩ na akuĩte Pastor Mary ũguo tũthiĩte ndĩramwĩra ona presbyter nĩ ndĩramũheire mabati ma 10,000, ndĩraigua Pastor Mary auga na ndierirwo icio ndĩramenya nĩ kweha. Bwana asifiwe. Lakini na yeye anakufana na mimi. Kufa na kiongozi hata kama ako na udhaifu. Na wewe ukifa na kiongozi, naye Mungu anakufa na wewe. Hiyo hakika ni ya muhimu. Ukifa na kiongozi, naye Mungu anakufa na wewe. Haleluya. Nĩciarĩkia ndagĩka rũgama rũtingĩhunjĩka kĩ. Haleluya. Simama na kiongozi hata kwa maombi. Ombea kiongozi ainuliwe na Bwana. Unafikiria kanisa hili uongozi wote ukiimarika, kanisa hili litapanda namna gani?
Na ndiposa tumeanza sasa kuingia kwa mwili wa Kristo. Haleluya. Na hata nami pia nikaweza kusimama na wenye wananisupport. Kukiwa na ushirikiano ule, kanisa linasonga. Napenda tuombe dakika 3 wakati praise team wanakuja kwa madhabahu ya tuelekeze. Bwana asifiwe. Praise team karibuni. Na wakija kujipanga kupeleka kwa praise, ningependa tuanze kuona na kupata ufunuo huu wa kusimama na viongozi. Simama na viongozi, simama na viongozi, simama na viongozi. Ona maneno haya ya kwamba kiongozi wetu usiende vitani, kwa maana wewe wanakuita kuliko kuita jeshi nusu. Dhamana yako, anza kuona dhamana ya kiongozi. Wengine wakamwambia wewe usiingie vitani tena, na unaona huyu Mfilisti anakuja ametafuta Daudi amuue, na Daudi alikuwa ameishiwa na nguvu. Wakati mwingine viongozi wanaishiwa na nguvu, ni vizuri kuwainua mbele za Bwana. Siende mbele za Bwana, mwambie Bwana, simama na kiongozi awaye yote. Tukaombea hata wachungaji wa dhehebu zote za Kikristo. Na kuna wachungaji hawana backup ya kutosha. Kuna wachungaji hawajainuliwa watu wa kuwazunguka. Leo tuombee wachungaji hata wapate watu wa kusimama nao. Kama vile leo mnasimama na uongozi wa kanisa hili, kuna Wakristo bado hawajapata ufunuo huu. Enda mbele za Bwana, mwambie Bwana, kumbuka watumishi wako, weza kuwainulia watu. Na pia wale wanasimama na viongozi wanapigwa na majaribu sana na shetani. Tukaweza kuombea wale wote wako na burden ya kusimama na uongozi, tukawaombea katika hali ya kifedha, katika hali ya kiafya, tukaweza kuwaombea. Hebu tukaombea walio na maono. Wewe Bwana unaweza, wewe Bwana unaweza, wewe Bwana unaweza. Kumbuka huduma yako, kumbuka maono uliyopeana, kumbuka Bwana mwito ambao umepeana. Inua watu wa kusimama na kazi Bwana, inua watu wa kusimama na viongozi, inua watu wa kusimama na wachungaji, inua watu wa kusimama na makuhani. Reka maganda na mazika na maganda, sheka maganda rozika na maganda. Jehova, tena jambo ya ajabu leo hii hata kwa mwili wa Kristo, leo hii hata Bwana kwa madhabahu yote, inua watenda kazi watakaosimama na watumishi wako, ili Bwana wakakamilisha huduma yote uliyoweka kwao. Paulo akamwambia Timotheo akamilishe huduma yake. Ili tukamilishe huduma, twahitaji support, twahitaji kutiwa nguvu. Bwana, inua watu wa kusimama na kazi, na ili maono uliyopeana ikaweza kufikia na